Moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu. Ee Mungu wangu, na kuabudu. Yesu wastahili, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu. Ee Mungu wangu, na kuabudu. Yesu wastahili, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu, na kuabudu. Ee Mungu wangu, na kuabudu. Yesu wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu. Ee Mungu wangu, na kuabudu.
Ni kweli Mungu wetu unastahili kupokea sifa za mioyo yetu, unastahili kupokea heshima kutoka ndani ya mioyo yetu, unastahili kuabudiwa kutoka ndani ya vilindi vya mioyo yetu. Wala hakuna anayestahili ila ni wewe tu Bwana, wala hakuna anayestahili ila ni wewe tu Mungu, wala hakuna mwaminifu, Mungu uliye mtakatifu, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Wewe uliye chanzo cha uhai wetu, wewe uliye chanzo cha uzima wetu, wewe uliye chanzo cha mafanikio yetu, wewe uliye chanzo cha baraka zetu, wewe uliye chanzo cha maisha yetu, wewe Bwana aliye Bwana, tunasema unastahili kupokea sifa za mioyo ya kwetu, unastahili kupokea heshima, unastahili kupokea utukufu kutoka ndani ya vilindi vya mioyo yetu. Na viongozi wote wa serikali na wa kidini hawastahili kupokea sifa kama za kwako, e Bwana. Wewe ni Mungu wa kipekee, wewe ni Mungu uliye amani yetu, wewe ni Mungu mwingine zaidi yako, e Bwana. Baba, tunasema ni asante kwa mema mengi ambayo Mungu umetenda katika wiki. Baba, likapate kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tukauone mkono wako, tukauone uweza wako, tukakuone Kristo, tukiomba na kuamini. Amen.
Tuende kuomba. Ee Mungu Baba Mtakatifu, Mfalme wa falme uliye mkuu, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya uweza wako na nguvu zako Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya muda huu. Bwana, tunakukaribisha mahali hapa kwa ajili ya kutuongoza katika matangazo haya takayokuwa tunasikiliza. Bwana Mungu, katusaidie kila mmoja akapate kusikia sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Pamoja na usiku huu. Mungu uishie milele, tangu zamani ulikuwepo na tangu zamani ulitembea na watu wako. Tazama na siku hii ya leo ambayo watu wako tuko mbele zako Bwana kwa mahitaji maana yako Baba. Tazama wote wanaopenda kutolea Baba, ni kwa moyo wa kupenda wewe Mungu, ni kwa moyo ambao Bwana umekunjuka kutoka nyumbani kwao Baba, katika jina la Yesu Kristo, ila hitaji na neema yako ikafanyike katika sadaka hii Baba, ukambariki kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wako usipungue Bwana, bariki kila anachokifanya, bariki shughuli zake, bariki maisha yake, bariki hali
Masikitiko, amejitwika fedheha zetu. Hakika amechukua masikitiko, amejitwika huzuni zetu. Tuliodharauliwa, tumeonekana thamani, tuliochekwa chekwa, tumeheshimiwa. Tuliodharauliwa, tumeonekana thamani, tuliochekwa chekwa, tumeheshimiwa. Sio bure, sio bure, mkuki ubavuni mwake, sio bure, sio bure, taji la miiba, sio bure, sio bure, mateso aliyopata, sio bure, sio bure, mkuki ubavuni.
Sikia ndugu yangu, unayehangaika na shida zako. Sikia mpendwa wangu, unayehangaika na shida zako.
Tega sikio lako usikie. Hii habari. Tega sikio lako usikie. Humu duniani wapo walimu, kila mmoja na aina yake ya kufundisha. Humu duniani wapo walimu, kila mmoja na aina yake ya kufundisha.
Ukimwona mtu ni mwongo, ukimwona mtu tena dhambi, ukimwona mtu mlevi, ukimwona mtu mwizi,
Nyuma yake yupo mwalimu afundishaye tabia hiyo mbaya.
si mwingine ni yule yule shetani adui yetu mkuu.
Nyuma yake yupo mwalimu afundishaye tabia hiyo mbaya.
Ndiyo, si mwingine. Ukimwona mtu ni mwema, ukimwona mtu mbele bada, ukimwona mtu ni mwema, apendaye mafundisho,
Nyuma yake yupo mwalimu afundishaye tabia hiyo njema.
si mwingine ni yule yule Bwana Yesu, kiongozi wa maisha yetu.
Nyuma yake yupo mwalimu afundishaye tabia hiyo njema.
Ndiyo, si mwingine ni yule yule Bwana Yesu awezaye iwezayo kubadilisha jamii yote, dunia nzima kwa ujumla. Tunasema tujifunze
Yesu mwalimu mwema.
awezaye kutufundisha, iwezayo kubadilisha jamii, dunia nzima, Afrika yote. Yesu ni mwalimu mwema,
Ameagiza sote wanadamu tujifunze kwake.
Jifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu, ndiye nira yangu. Jifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu.
Nanyi mtapata raha nafsini mwenu, asema Bwana.
Asema Bwana, jifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu, ndiye nira yangu. Jifunze, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu. Mwalimu mzuri huwapenda sana wanafunzi wake. Mwalimu mzuri huwajali sana wanafunzi wake. Mwalimu mzuri huwapenda sana wanafunzi wake. Mwalimu mzuri huwajali sana wanafunzi wake. Ameyatimiza hayo Yesu Mwokozi, amejitoa hata mauti ya msalaba. Usiku na mchana aliye sisi, huyu Yesu anatujali kutulinda. Huyu Yesu ananipenda, kwake napata burudani, kwa shule yake amenifundisha, najua kuhesabu baraka zake. Sijaona mwalimu kama huyu Yesu wangu, darasani mwake siondoki, ananibana Yesu. Nasema na wewe Amani, tuna amani ya moyo. Tulia, tulia kwake Yesu. Walimu wengine wadanganyifu, Yesu mwalimu mwema ameagiza, ameagiza sote wanadamu, sote wanadamu tujifunze kwake.
Nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Siku zote wewe ni neno lako takatifu ambalo Bwana umekusudia siku ya leo tupate kusikia. Wewe ndiwe mfalme, Bwana wa mabwana, ambaye hubadilishwi na kitu chochote. Sema na watu wako kila moja moja Baba, kila mmoja akapate majibu ya maisha yake Bwana, katika jina la Yesu mtakatifu, mfalme wa wafalme, Mungu unayeishi Baba, gusa kila mmoja aliyepo mahali hapa Bwana, fundisha na kuonya kupitia neno Bwana, ukatimize Bwana, ukatimize juu ya kijana atakayesimama mbele yetu kwa jina la Yesu Kristo. Tunakabidhi yote mkononi mwako, tukiamini Bwana utakwenda kuonekana. Amen. Ni wakati mzuri ambao Mungu ametupa kwa ajili ya kusikia neno lake takatifu. Naam, vipindi vyote vimekwenda kuendelea, uwepo wa Mungu ulikwenda kuwepo. Tazama, na wakati huu ambao tunakwenda kusikiza neno la Mungu, ninahitaji utulivu na moyo wa kupokea kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijiandaa vizuri kupokea, lazima utapata kitu. Lakini ukijiandaa kwa kusema atakayesimama ni mtoto, hautapata kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameandaa ujumbe kwa ajili yako. Mungu ameandaa sehemu yako kwa siku hii ya leo, ambayo ukishapokea itafanyika msaada katika maisha yako. Basi nitakwenda kumkaribisha mtumishi atakayesimama siku ya leo. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Kwa majina yangu naitwa Veronica Vedasto John. Nimekuja hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwalisha neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Amina. Amina. Leo tunaenda kujifunza ujumbe unaosema nguzo tatu za Mkristo. Haleluya. Haleluya. Ukiwa Mkristo unatakiwa kuna njia unatakiwa uzifuate. Kwanza tunaanza na nini maana ya nguzo? Nguzo ni muhimili wa kutengenezea mapaa ya nyumba katika maisha ya mwanadamu. Lakini pia kuna nguzo za Mkristo ambazo ninaziongelea, kwa sababu siongelei mimi nguzo za kibinadamu, naongelea nguzo za kimungu. Haleluya. Nguzo za Mkristo ni nguzo za kimungu ambazo tunazitumia katika maisha yetu ya kila siku. Tunaenda kuangalia nguzo za kimungu ambazo ni muhimu katika maisha yetu. Nguzo ya kwanza ni neno la Mungu. Nini maana ya neno la Mungu? Neno la Mungu ni taa na mwangaza katika moyo wako na maisha yako ya kila siku. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 16.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Katika maisha yenu ishini kwa kujifunza neno la Mungu. Yaani muishi kwa kusoma neno la Mungu. Mfano umelala, kabla ya kulala, ule muda wa kulala utakuwa usome neno la Mungu. Baada ya kusoma neno la Mungu ndo uombe ulale. Au ukiamka, watu wengine wakichelewa kutoka kazini, ukiona kutoka kazini unachelewa, huwezi kusoma neno la Mungu. Unatakiwa ukiamka asubuhi soma neno la Mungu. Baada ya hapo ndio usome usali, alafu uende kazini. Haleluya, haleluya. Tusome tena katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17.
Anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamuharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo Ninyi. Amina.
Katika mstari huu tunaona ya kwamba sio kusoma tu Biblia ukiwa hata nyumbani. Unaweza ukipata muda hata wa kuja kanisani katika hekalu la Mungu, unaweza ukaja ukaamua kumwomba Mungu, ukasoma Biblia na kumwomba Mungu na Mungu akakusikia. Haleluya! Haleluya! Lakini tunaenda kuona nguzo ya pili. Nguzo ya pili ni maombi na kufunga. Tunasoma katika kitabu cha Filipi sura ya 4 na mstari wa 6.
Kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Amen.
Amina. Katika mstari huu tunaona Mungu anatuambia tusisumbuke kwa neno lolote, yaani kwa kusali na kuomba, kwa kufunga na kuomba. Haleluya. Tunatakiwa katika maisha yetu, sio kila siku unaishi tu unakula unakula, unatakiwa utoe siku hata ya kumuomba Mungu na kufunga kwa ajili ya kuomba Mungu. Haleluya. Kama sisi shuleni tunakaa ikifika siku ya Ijumaa tunasema hii ni siku ya maombi, tunafunga tu. Ikifika kama saa 7 wenzetu wanaenda msikitini, sisi tunaingia katika chumba cha maombi tunamwomba Mungu. Baada ya hapo ndo tunarudi nyumbani. Na nyie mnatakiwa mtenge muda wenu kwa ajili ya kufunga na kuomba kwa ajili ya Mungu. Pia wale ambao mnasema saa sisi hapa asubuhi tunaenda kazini, jioni kazini, mchana kazini, tunamwomba Mungu saa ngapi? Tunafunga saa ngapi? Unaweza wengine mnaenda huko kazini mmefunga, mkitoka ile usiku mnakuja kwenye mkesha wa Ijumaa mnamuomba Mungu, lakini hatuache kuwasikiliza. Amina.
Amen.
Tunasoma pia katika Luka sura ya 2 na mstari wa 37.
Naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Amen.
Amina. Hata huyu mjane tunasoma katika Biblia alikuwa anasali na kuomba. Haleluya. Ajali amefiwa na mume wake, ajali nini yote amemwachia Mungu, ameamua aje amuombe Mungu. Ukiwa katika maombi unatakiwa usijisumbue kwa kitu chochote, yaani yote unatakiwa muombe Mungu, umsaidie ashughulikie mambo yote unayemuomba akutendea. Maana ya maombi au faida za maombi. Maombi ni fimbo ya kumchapia shetani. Kwa mfano unaenda kazini, ukikutana mfano na ajali, unasema Mungu wangu, mbona kama kuna kitu kinataka kutokea? Mfano wale wanaopanda magari, unaona gari linaenda kugongana, unatakiwa umkemee shetani, ushinde katika jina la Yesu, yaani ukemee ile ajali inayoenda kutokea. Haleluya. Ukitembea mfano wengine tunatakiwa, mfano unaona wadudu wengine hawaonekani. Haleluya. Unatakiwa muombe Mungu, Mungu niepushe na ile kitu kinachotaka kunitokea. Mungu naomba nisaidie. Haleluya. Lakini pia Kristo ambaye hana maombi ni mufu. Amina. Yaani mufu maana yake ni mtu ambaye yani mwili wake yani haupo, yani kama yupo tu ni mauti. Maiti inayotembea. Haleluya. Yaani yupo kama mfano mtu umeshakufa, alafu yani roho yako imetoka, imeshatoka, unaishi tu maisha ya kawaida, mtu anakuona wewe mtu kweli, lakini ndani yako roho imeshatoka. Haleluya. Amina. Kupitia maombi Bwana amejibu maombi yako. Haleluya. Yeye unatakiwa unamuomba Mungu, Mungu kama mimi hapa natakiwa nimuombe Mungu, Mungu naomba unisaidie katika masomo yangu. Nikianza kusoma niweze nikiwa nasoma natakiwa nimuombe Mungu. Hata wanafunzi wenzangu pia mnatakiwa mfanye hivyo. Mnamuomba Mungu kabla ya kusoma, Tunamwambia Mungu tunaposoma hiki kitu tunaomba kitusaidie katika masomo yetu, tunaomba hata siku ya mtihani tusisahau katika jina la Yesu Kristo. Atukumbushe katika mtihani hicho kitu tunachokisoma. Haleluya. Baada ya hapo unaweza ukaendelea na kusoma, ukiamua kuimba, kusifu ni wewe. Baada ya hapo ndo unasoma. Baada ya kumaliza unamshukuru Mungu. Haleluya. Amina. Ya tatu ni imani. Imani ni hali ya kuamini kitu au jambo fulani. Katika Biblia tumeweza kusoma watu wengi walioweza kuamini na kushinda kwa sababu ya imani. Haleluya. Tunasoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari wa kwanza na kuendelea.
Ile ya 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amen.
Endelea.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Amina.
Amen.
Katika kitabu cha Waebrania tunaona watu walioshinda kwa ajili ya imani, waliomwamini Mungu wakashinda hata majaribu. Haleluya. Tunamuona hata baba wa taifa ambaye ni Ibrahim alivyomwamini Mungu, hata Mungu alivyomwambia anataka amtoe Isaka sadaka, hakusita, akamwamini Mungu na akaenda kumtoa akijua anatenda Mungu. Haleluya. Lakini Mungu alivyoona ya kuwa Ibrahim amemwamini na amemsikiliza alichosema, hata kusita, hata kumtoa mwanae, kusema huyu ndio mwanangu niliye naye, akamtoa. Hata ndipo Mungu alipoamua kusema huyu ndiye rafiki yangu ndezwa naye. Haleluya. Kwa hiyo na wewe jitahidi sana ufurahishwe na Mungu, yaani huwa anamsikiliza Mungu katika maisha yako ya kila siku. Ukiwa katika imani unatakiwa uwe mtii. Ukiambiwa kitu unasikiliza. Shukuru Mungu kwa hili neno lililotoa siku ya leo. Amina, na mbarikiwe sana.
Chako sehemu yako umeipata ambayo Mungu alikuandalia kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Maana imefundishwa imani, imefundishwa neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu. Na unapoomba Mungu lazima uwe na neno la Mungu. Unapokuwa na neno la Mungu unaomba huku ukizingatia ahadi za Mungu kwako. Kama Mungu amekuahidi kwamba ukiniomba utapokea, basi ukiomba utapokea. Basi Mungu amependa leo tujifunze neno lake. Nguzo za Mkristo ni muhimu sana: maombi, neno la Mungu, kufunga, yaani vyote ni muhimu sana. Huyo ndio Mkristo ambaye yuko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo ni siku ya watoto kama tunavyoiona. Basi uongozi wa watoto watatupa ratiba ambayo inaendelea mbele yetu. Karibu mwalimu.
Haleluya. Haleluya. Wangapi wamepata kitu katika neno la Mungu siku ya leo? Makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu ni upanga. Mimi naamini kabisa ukisikiliza, unajua kwa habari ya neno la Mungu, hata akitokea kichaa, maadamu anasema neno la Mungu, huwezi kutoka hivi hivi. Hata kakija katoto haka hapa kakianza kusoma neno la Mungu ukasikiliza, ndio maana linaitwa neno la Mungu. Hata kakija haka katoto kakaanza kuhubiri, maadamu kanasema neno la Mungu, huwezi ukatoka hivi hivi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tuna masikio yale ya kuziba, hata aje mhubiri kutoka mbinguni, atahubiri pia, yataingilia huko, yatatokea huko. Lakini naamini kabisa kupitia ujumbe wa leo mambo mengi sana tumeweza kuyapata, tuyashike na tuweze kuyaweka katika matendo. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ratiba yetu sasa inaanza rasmi. Tutakuwa na dakika chache, naomba usiondoke. Kama mwinjilisti alivyosema, Chakula kipo kingi sana cha kutosha. Makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Haleluya. Basi niombe watoto wataenda kutuandalia show moja kwanza hapa. Wale ambao wamefanya mazoezi waingie kwenye mstari pale.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Yesu, alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Amen. Tukae.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Mtume Simoni Petro. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuwapa neno la Mungu. Jamani kanisa, tukumbuke ya kwamba neema ambayo Bwana Yesu alituachia alipoondoka ulimwenguni, alituambia twende tukawafanye mataifa kwa wanafunzi wake. Kwa kesho mimi pamoja na mwenzangu Mtume Yakobo tutaenda kwenye kijiji fulani ya Mungu atakachotuongoza, tutaenda kupeleka habari za Yesu Kristo. Amen.
Simameni tufunge ibada yetu. Amen. Nende.
Za Yesu, Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Mkubali Yesu kuwa Mwokozi katika maisha yako, ataweza kubadilisha maisha yako. Mpokee kuanzia leo Bwana Yesu.
Mfalme, kuna watu kule wanasema mambo ya Yesu.
Yesu hivi ndo nani? Sikasha kufaga tayari, wanasema kafufuka, sikashaoza tayari, kashakuwa udongo. Hebu kawakamateni. Nyie kwa nini mnahubiri habari za Yesu?
Sisi tunahubiri habari za Yesu kwa sababu Yesu ndiye alituachia agizo tuendelee kuhubiri na kuendelea kufanya kazi yake.
Nyie ndo wafanyakazi wake.
Bali sisi tumeagizwa na Yesu ili kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake.
Yesu sikashakufaga, si yule aliyesalitiwa na Herode na Yuda yule akasulubiwa akafa yule.
Amekwisha kufufuka.
Kafufuka. Shai kuona mtu anakufa na kufufuka? We kuwa na akili timamu we. Kamateni, pelekeni gerezani. Askari, njoni hapa. Katika wale mliowakamata wawili kuna mmoja anaitwa Yakobo, mchukueni mlete hapa, mchinjeni, pelekeni huko. Aha, kumbe nilivyomchinja mmoja amefurahi, na huyo Petro mchinje.
Bado Petro, baada ya Pasaka tunamuua na yeye. Wanakanisa simameni. Petro baada ya Sabato anataka kuchinjwa, tuombeni. Jina lako Yesu tunaomba kufunguliwa katika jina lako Yesu. Ee Mungu, naomba katika jina lako Yesu ukamfungue aliyeko kule katika damu yako Yesu. Naomba na ukamfungua kwa damu yako Yesu. Ee Mungu, naomba ukamfungue kwa jina la Yesu, katika jina lako Yesu. Ee Mungu, naomba ukatufunike kwa
Naota.
Malaika wako akafungue
Sijui nipo kwenye ndoto au naota, ye?
lako Yesu.
Mbona sielewi?
Ee Mungu, naomba umfunike kule alipo, baada ya Sabato asichinjwe katika jina lako Yesu.
Ye? Ah, kumbe ni malaika wa Bwana ndiye aliyekuja kunifungua.
Ee Mungu, naomba umfunike katika damu yako Yesu,
Asante Yesu.
katika damu yako Yesu.
Kongongo.
Mza kanisa, Petro amekuja. Wewe unachanganyikiwa nini? Kweli toka muone.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu ametuma malaika wake, amekuja kuniokoa katika mkono wa Herode aliyekuwa ananikusudia waniue baada tu ya Sabato. Asanteni sana kwa maombi yenu, Mungu awabariki. Igizo hili jamani linatufundisha ya kwamba kwanza kabisa nianze, linatoka katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea. Pale ndipo utakapopata picha nzima ya igizo letu. Na pia linaelekeza ya kwamba namna gani yatupasa tuendelee kuitenda kazi ya Mungu bila ya kukata tamaa. Amen.
Amen.
Wachezaji wa Yanga hata wa miaka iliyopita, lakini ukimwambia nitajie hata vitabu 20 vilivyoko kwenye Biblia hajui. Kwa watoto tu hata kwa watu wazima, hata kwa watu wazima nakuta kakariri vitu vingi, lakini vile vya msingi hana. Yaliyoko kwenye Biblia anasema hayo ni ya wengine, lakini ukimweka kwenye mambo ya soka, wengine wamebobea kwenye masuala ya muziki. Yaani ukitaja mtu fulani atakwambia ana albamu ngapi, ameimba muziki kwa mwaka gani, atakupa historia ya wasanii. Na kwa watoto wengine wako kama hivyo hivyo, lakini tunajaribu ndani yao pia kupandikiza mbegu za neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kuna watu ambao watakuja hapo watakalili mistari ya neno la Mungu, na katika mistari ya neno la Mungu nilitoa mtihani au tulitoa mtihani kama walimu. Mtihani huo ni tangu mwezi uliopita, katikati ya mwezi uliopita tulisema waweze kukalili sura ya kwanza ya Injili kama ilivyoandikwa na Yohana, ina mistari 26. Hivyo wako watakao kuja hapo watatiririka. Niombe mzazi ushike Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto ambao vichwa vyao viko very very smart, hivyo wanaenda kushika Yohana sura ya kwanza yote, lakini wako ambao wataishia njiani. Amen. Lakini wako na mtihani mwingine tuliwapa wa kuweza kukalili kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza yote. Isivyo bahati wengi wanaishia njiani, lakini Yohana wako wengi. Hivyo watakuja, ukisikia tu anataja Mwanzo, basi utashika kitabu chako utaangalia. Alafu kati ya hao wako ambao watashinda na tutawapatia zawadi pia. Hivyo niombe viongozi wa kanisa mtasogea mbele, mtakuwa mnatoa zawadi kwa ajili ya watoto ambao watakuwa wanafanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tungetamani watoto wote wasimame, lakini na wengi, kila mmoja mtoto anayekuja hapa, wewe mzazi unaweza ukawa ni shahidi. Kama mtoto wako ni mwaminifu kuhudhuria vipindi vya hapa, hayuko empty kichwani kwake. Amen. Kama unasikiliza michezo yao, kama ni mwaminifu kuja hapa, wana vitu fulani wanafundishwa na walimu wanakuja kuwafundisha mahali hapa. Hivyo kuna watoto ambao tuliwasahili ili tusiwe na watoto wote. Naamini kila mmoja akija hapa anaweza akasema. Hivyo wale ambao tuliwasahili, sogeeni mbele, alafu utakuwa unajitambulisha kama tulivyosema na utataja kila ambacho umeweza kukalili. Amen. Karibu Juliana.
Kwa majina naitwa Juliana Amos, nasali katika kanisa la FPCT Mabwepande na mstari wangu wa kukumbuka Zaburi 118 mstari wa 17 nayo inasema, sitakufa bali nitaishi, na mimi nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Isaya 55 mstari wa 6 nayo inasema, mwiteni Bwana maadamu anapatikana, mtafuteni maadamu yu karibu. Zaburi 119 na mstari wa kwanza nayo inasema, heri walio kamili njia zao, waende katika sheria ya Bwana. Zaburi 118 na mstari 24 nayo inasema, siku hii ndiyo aliyofanya Bwana. Zaburi 94 na mstari wa kwanza nayo inasema, Ee Bwana Mungu wa kisasi, Mungu wa kisasi na uangaze. Mathayo 7 na mstari wa 7 nayo inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Wa mwisho.
Mathayo 5 mstari wa 3 anasema, heri wenye moyo safi, maana wao ufalme wa mbinguni ni wao.
Makofi kwa ajili yake. Karibu tutajie orodha ya vitabu vilivyoko kwenye Biblia.
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Agano Jipya: Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemon, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yuda, Ufunuo.
Basi kutoka kwa wazee wa kanisa. Naomba makofi kwa ajili ya watoto tafadhali. Tumsikilize Esther Josephat ambaye ataenda kututajia mistari kadha wa kadha kwenye Biblia.
Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 20, wa 18, naye nasema, hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimo kuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza ile nuru. Alitokea mtu ametumwa kutoka mbinguni, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Yohana naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana alipaza sauti yake akamshuhudia akasema, huyo ndiye aliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Hakuna mtu Mungu mwana pekee atokaye kwa Baba amejaa neema na kweli. Nitaenda kusoma vitabu vya Agano la Kale na Jipya. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Agano Jipya: Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Filipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo.
Bwana asifiwe. Mpiga picha wakati anapata Agnes Bwana atatutajia wazee 24 Na vitabu 66.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Loveness Mbwana, nasali katika kanisa la FPCT Mikocheni C kwa mchungaji Fanuel. Naenda kutaja vitabu 66. Naanza na vya Agano la Kale. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Mambo ya Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo ulio bora, Isaya, Yeremia, Ezekieli, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahum, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filimoni, Waibrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana tatu, Yuda, Ufunuo. Naenda kutaja wazee 24. Naanza na ukoo wa watoto wa Yakobo. Reuben, Simon, Lawi, Yuda, Zabuloni, Isakari, Daniel, Gadi, Asher, Naftali, Yusuf, Benjamin. Naenda kutaja wanafunzi wa Yesu: Simoni Petro, Andrea, Yakobo, Yohana, Yakobo Alfayo, Yuda, Filipo, Bartholomayo, Thadayo, Mathayo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Loveness Lamek, nasali katika kanisa la FPCT Mikocheni C chini ya mchungaji Fanuel Nicholas, na mistari yangu ya kukumbuka. Mithali 22 mstari 6 nao nasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye ataiacha hata atakapokuwa mzee. Wafilipi 4 mstari wa 13 nayo nasema, naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mathayo 5 mstari wa 3 hadi wa 4 hadi wa 5 mstari wa 3 nao nasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbingu ni wao. Heri wenye huzuni, maana wao watafarijika. Heri wenye rehema, maana wao watapata rehema. Naanza kutaja amri 10 za Mungu. Amri ya kwanza, ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Amri ya pili, usitaje bure jina la Mungu wako. Amri ya tatu, katika siku ya Sabato na uitakase. Amri ya nne, waheshimu baba na mama yako, upate miaka mingi na heri duniani. Amri ya tano, usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo, usitamani mali ya jirani yako. Wazee.
Makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Ana vitu vingi lakini ngoja tukatishie hapo. Karibu uje uchukue zawadi yako.
Asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Deborah Juma, nasali kanisa FPCT Mabwepande, na mistari yangu ya kukumbuka Warumi 3 mstari wa 10 hadi wa 18 nao nasema, kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna mfahamuye, hakuna mtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pia, wala hakuna mtenda mema hata mmoja. Koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia na sumu ya fira i chini ya midomo yao. Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu, miguu yao ina mbio kumwaga damu. Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua. Kumcha Mungu hakupo machoni pao. Nitaenda kutaja watoto 12 wa Yakobo: Ruben, Simeon, Lawi, Yuda, Isakari, Dani, Gadi, Naftali, Asheri, Yusufu.
Na kutaja katika kitabu kile cha Injili ya Yohana kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 26. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi ili wamuulize, wewe unani? Naye alikiri wala hakukana. Alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi? Uwe Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Wakamuuliza wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatize ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana akawajibu akisema, mimi nawabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi. 24. Nitaanza katika makabila ya wana wa Israeli: kabila la Reuben, kabila la Lawi, kabila la Simeon, kabila la Yuda, kabila la Isakari, kabila la Naftali, kabila la Zabulon, kabila la Dani, kabila la Asheri, kabila la Isakari, kabila la Benyamini, kabila la Yusufu.
Amina. Makofi kwa Bwana Yesu. Amen, amen.
Wanafunzi 12 wa Yesu: Simoni Petro, Yohana, Yakobo wa Zebedayo, Andrea, Tomaso, Filipo, Bartholomayo, Thadayo, Mathayo, Yuda Iskariote, Simoni Mkananayo, Yakobo wa Alfayo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Rehema William, nasema katika kanisa la FPCT Mabwepande na mstari wangu wa kukumbuka Mwanzo 1 mstari wa kwanza ndio inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Bwana ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenganisha nuru na giza, giza akaliita usiku na nuru akaiita mchana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Mungu akasema, na iwe anga katikati ya anga, ikawatenge katikati ya maji, ikawatenge kati ya maji. Mungu akasema, Mungu akayatenga yale maji yaliyokuwa juu ya anga na yaliyokuwa chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, na yakusanyike maji mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti utoao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Mungu akasema, na iwe mianga katikati ya anga la mbingu, ikatenge kati ya mchana na usiku, na iwe ndio. Naenda kutaja vitabu vyote vya kwenye Biblia. Naanza na Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Misali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Naenda kutaja vitabu vya Agano Jipya.
Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yona, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo.
Wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazazi wengine tunaacha watoto wanakaa kwenye movie. Wazazi wengine mtoto ametoka mafundisho, hata umuulize leo umejifunza nini, haipo hiyo. Umefanyaje, haipo hiyo. Hawa pamoja na kwamba naona kuna mtu anacheka pale, ni kweli wanaenda kwenye movie, lakini wanao muda wa kujitengea na kuweza kusoma kila ambacho walimu wameelekeza. Amen. Mungu ambariki sana. Anayefuatia tumsikilize Veronica Vedasto. Veronica Vedasto.
Iwe. Kwa majina yangu naitwa Veronica Vedasto, nasali katika kanisa la FPCT Mikocheni C. Nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kutaja kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza hadi wa 15. Nao unasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hata hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa ni Mungu. Vyote vilifanyika kwa yeye, kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo kulimokuwa uzima, nao uzima ulikuwa nuru ya watu, nao nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palikuwa na mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Yeye alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwa nuru halisi imtiaye nuru kila mtu ajaye katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, hata ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alikaa kwetu, akafanyika mwili, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Naye Yohana tulimshuhudia akisema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, na kwa kuwa amekuwa kabla yangu. Naenda kutaja wazee 24, makabila 12 ya wana wa Israeli: Reuben, Simeoni, Lawi, Yuda, Zabuloni, Isakari, Gadi, Dani, Asheri, Naftali, Yusufu na Benyamini. Naenda kutaja wanafunzi wa Yesu: Simoni Petro, Andrea, Yakobo wa Zebedayo, Filipo, Bartholomayo, Tadayo, Matayo, Yakobo wa Alfayo, Simoni Mkananayo, pamoja na Yuda Iskariote. Amina.
Amina. Makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya Veronica.
Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Karen Chesko, nasali kanisa la Fpct Mikocheni C kwa mchungaji Fanuel Nikolaus Nicodemus, na mstari wangu wa kukumbuka Wafilipi 4:4 nayo inasema furahini katika Bwana siku zote, nasema tena furahini. Zaburi 119 na mstari wa 11 nayo inasema heri waliokamili njia zao waendao katika sheria ya Bwana.
Taje vitabu.
Naenda kutaja vitabu vya Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Joshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki.
Na mstari wa 5 naye anasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Wafilipi 4:13 naye anasema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Zaburi 33 na mstari wa 1 naye anasema pigeni Bwana vigelegele, enyi wenye haki, kumsifu kunapasa wanyofu wa moyo. Mwanzo 1 yote naye anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Bwana ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, akatenga nuru na giza. Nuru akaita mchana, giza akaita usiku. Zaburi 23 na mstari wa 1 naye anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando kando ya maji ya utulivu huniongoza. Wafilipi 4:4 naye anasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Zaburi 119 na mstari wa 1 naye anasema heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Mathayo 5 na mstari wa 3 naye anasema heri walio maskini walio, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mathayo 5 na mstari wa 8 naye anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Mwisho.
Mithali 8:17 naye anasema napenda wale mpendao na wanitafuta kwa bidii wataniona.
Amen. Usipomstopisha saizi Jenifa hata saa 12 atakuwa tu anatiririka na mistari. Eti watoto semeni wenyewe, kazi yake ni nini akija hapa? Anaimbisha nyimbo gani? Yaani mkija kwenye kipindi ukisema twende tukaabudu, ukitaka ugomvi na Neema, mtu mwingine aanzishe wimbo wa kuabudu sana ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa ajili ya Neema tafadhali. Hebu atuanzishe wimbo mmoja wa kuabudu, tuabudishe mara moja. Watoto simameni, tunaenda kuabudu sasa.
Wadudu.
Imba, imba wimbo wa kuabudu.
Iba. Ibani
Elizabeth Eliudi. Elizabeth Eliudi aende kututajia mistari.
Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Eliudi, nasali katika kanisa la FPCT Mabwepande kwa mchungaji Fanuel Nicodemus. Nasoma katika shule ya msingi Mabwepande darasa la 5 na mistari yangu ya kukumbuka Mwanzo 1 hadi 8, nayo inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema, akatenganisha nuru na giza. Nuru akaita mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Na liwe anga katikati ya maji, likatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga likatenga maji yaliyo juu ya anga na chini ya anga. Ikawa hivyo. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Wakolosai 3 na mstari wa 16 nayo inasema neno la Kristo na likae ndani yenu katika hekima yote, huku mkifundishana na kuonyana kwa nyimbo, zaburi na tenzi za rohoni mioyoni mwenu.
Kwa majina yangu naitwa Grace Joram, nasali katika kanisa la FPCT Mabwepande na mstari wangu wa kukumbuka Kutoka 20 na mstari wa 13 mpaka 17, nayo nasema usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako.
Mithali 12 na mstari wa kwanza nao nasema, kila apendaye mafundisho hupata maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Yeremia 1 na mstari wa 19 naye nasema, nao watapigana nawe hawatakushinda, maana niko pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Wa mwisho.
Na asifiwe. Nataja vitabu vyangu: Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemon, Waebrania, Yakobo.
Yangu ya kukariri Zaburi 114 mstari wa kwanza hadi wa pili, nao nasema haleluya, Israeli alipotoka Misri na Yakobo katika watu wa lugha ya kigeni.
Watoto, naomba utulivu.
Mstari wa pili nao unasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Mstari wa mwisho.
Monica Elias nasali katika FPCT Mabwepande, inaenda kusoma Zaburi 100 mstari wa kwanza nayo inasema, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Zaburi 113 mstari wa kwanza nayo inasema, haleluya, haleluya, jina la Bwana sifu, lisifuni jina la Bwana. Zaburi 102 mstari wa kwanza nao unasema.
Mathayo 5 mstari wa 8, heri yenye Mathayo 5 mstari 3, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kanisa la FPCT Mabwepande na mistari yangu ya kukumbuka. Zaburi 106 naye nasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi 109 naye nasema, E Mungu, E Bwana, E Bwana wa sifa zangu usinyamaze.
Mwisho. Wa mwisho.
Naenda kutaja vitabu vya Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki.
Sifiwe. Kwa majina yangu naitwa James Elisha, nasali katika kanisa la FPCT Mabwepande na mstari wangu wa kukumbuka amri 10 za Mungu. Kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili, usijifanye sanamu ya kuchonga, sujudie wala kulitumikia. Mstari wa tatu nawe inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Amri la nne, waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi akupa Bwana Mungu wako. Mstari mwingine wa kukumbuka, mstari wa tano naye inasema.
Asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Elias Eno na mstari wangu wa kukumbuka
Mhm.
Zaburi 33 na mstari wa kwanza nao nasema, mpigeni Bwana vigelegele yenye haki, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Zaburi 6 mstari wa kwanza nao nasema, Bwana usinikemee kwa hasira yako, usiwe juu kwa ghadhabu yako. Nasema, heri waliokamili njia zao waendao katika sheria ya Bwana. Wafilipi 4:4 nasema, furahini katika Bwana siku zote, nasema tena furahini.
Napita Bazili na sali kanisa la FPCT Mikocheni C na mstari wangu wa kukumbuka. Nataka kusoma.
Mathayo 3 hadi mstari wa 5 naye inasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana wao watafarijika. Heri wenye upole, maana wao watairithi nchi. 5 mstari wa 7 naye inasema, heri wenye rehema, maana wao watapata rehema. Yohana 14 mstari wa 15 naye anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Luka 17 mstari wa 5 naye anasema, Bartimayo akamwambia, Bwana, tuongezee imani. Luka 18 na mstari wa 27 naye anasema, akasema yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Mathayo 7 mstari wa 7 naye anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Wagalatia 3 mstari wa 3 naye anasema, enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyowaroga? Waebrania 13 mstari wa kwanza naye anasema, upendo wa ndugu na udumu.
Sifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Richmond Lame. Nasali kanisa la FPCT Mabwepande na mstari wangu wa kukumbuka Mathayo 5 mstari wa 3 mpaka wa 10, nayo inasema, heri walio maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbingu ni wao. Heri wenye huzuni, maana watafarijika. Heri wenye upole, maana watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbingu ni wao. Warumi 8 mstari wa 8 nayo inasema, wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Mabwepande na mstari wangu wa kukumbuka Yohana 1 na mstari wa 12 na anasema, bali wote waliompokea Mungu aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio walioamini jina lake. Waebrania 13 na mstari wa 25 nayo inasema, neema na iwe nanyi nyote. Wafilipi 4 na mstari wa 23 nayo inasema, neema ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja na roho zenu.
Heri walio maskini wa roho, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Naenda kutaja vitabu vya Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mambo ya Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Amosi, Obadia. Kwa majina naitwa Beata Tobi na mstari wangu wa kukumbuka Mathayo 3 na mstari wa 7 naye nasema, heri wenye rehema maana watapata rehema. Zaburi 100 na mstari wa 83 naye nasema, kila wenye
Zaburi 150 mstari wa 6 nayo anasema, kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Zaburi 25 na mstari wa kwanza nayo anasema, Bwana ndiye mchao, sitapungukiwa na kitu. Wafilipi 4:8 anasema, furahini katika Bwana, sema tena furahini.
Nasali kanisa FPCT Mabwepande na mistari yangu wa kumbuka Zaburi 71 mstari wa kwanza nao nasema, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Warumi 3 mstari wa 14 hadi wa 15 nao nasema, vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. Mstari wa 15 nao nasema, miguu yao ina mbio kumwaga damu. Nao nasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Mithali 1 na mstari wa 10 naye nasema, mwanangu, wenye dhambi kukushawishi usikubali. Zaburi
Zaburi 7 na mstari wa 7 naye inasema,
Majina naitwa Ushahamu Elias nasali kanisa la FPCT Mabwepande na mstari wangu wa kukumbuka Yohana 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila umwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Zaburi 119 na mstari wa kwanza na anasema, heri walio kamili njia zao waendao katika sheria ya Bwana. Zaburi 118 na mstari wa kwanza na anasema, Wafilipi 4:4 na anasema, furahini katika Bwana siku zote, nami nasema furahini.
kumbuka furahini katika na siku zote, nasema tena furahini.
Yangu wakumbuka Mathayo 7:7 naye anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Wafilipi 4:4 naye anasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. 6 naye anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu aaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Kutoka 20 na mstari wa 13 naye anasema, usishuhudie uongo, usizini, usiue, usiibe.
Mikono mitupu. Pangeni mstari. Naomba watu wazima mtusaidie kidogo, wapange mstari na wenyewe waondoke. Kuna vipeperushi hapa tumeviandaa, vina picha za mafundisho tofauti tofauti, vitakuwa ni picha. Pange mstari hapo, ambaye hajapata zawadi yeyote. Watoto wote, watoto wote, haujapata zawadi yoyote. Za picha zilizoko hapo, kuna picha moja inaonyesha Kaini anamuua ndugu yake Abeli, anakasirika. Hizo taangalia utaelewa. Kuna picha moja ya ziko tofauti tofauti. Kuna picha ya Musa anagawa bahari ya Shamu, ndio mtoto mzazi utaangalia na utampatia mafundisho kidogo. Amen. Kuna picha ya Adamu ananyemelea Hawa ananyemelea tunda alilokatazwa. Huyu mpatie kitabu mkubwa.
Kuja kukata keki aje na shilingi tu 3,000. Na shilingi tu 3,000 aje atukatie keki. Hiyo ni bahati. Aje tu na shilingi 3,000 atukatie keki yetu. Mzazi mmoja, mzazi mmoja. Mungu awabariki sana. Kuna watoto bado wanaleta asante kwa walimu. Mungu akubariki sana.
Watu naona wanaondoka bila kula. Jamani, chakula kipo cha kutosha. Naomba mtu asiache kula, subiri ule chakula. Sherehe ya pamoja pia ni pamoja na kula pamoja, na chakula kimeandaliwa ili kula pamoja. Baada ya hapo, ni washukuru sana, Mungu awabariki, na tunakwenda kuhitimisha sherehe yetu ya watoto kwa mwaka huu wa 2024 mwezi wa 12. Lakini nitoe shukurani zangu za dhati kwa Mungu kwanza, lakini pia na kwa wewe mzazi ambao umefanikisha sherehe hii ya kuweza kufurahisha watoto na kujua kwamba kanisani pia kuna baraka ambazo zinawahusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia niwashukuru wale wazazi pia ambao wamealikwa na kuja kuwepo pia na kukubali mwaliko. Mungu awabariki sana. Baada ya hapo, kazi ambayo imefanyika ni kwa sababu ya ushirikiano wa kanisa zima kwa ujumla, viongozi na washirika wote. Mungu awabariki sana, msichoke kutenda mema. Ndivyo ambavyo tumekubali wito katika kumtumikia Mungu, na hapa ndipo mchakato wa kumtumikia Mungu unahusika pamoja na mambo kama haya. Baada ya hapo sasa niweze kumshukuru Mungu na kuweza kuhitimisha ibada hii, na nitaomba moja kwa moja na pamoja na kwa ajili ya chakula, tayari mambo mengine yaendelee. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa sherehe hii Bwana, umetusaidia tangu wakati wa kuiratibu ilipopangwa na mchakato wote wa maandalizi na mpaka siku ya leo Bwana, wamekuwepo Bwana na tumekuwepo tangu wakati ambako Mungu ibada imeanza mahali hapa. Ndiposa Kristo tunakurudishia sifa na utukufu Mungu ali hai katika jina la Yesu Kristo. Naomba ukambariki kila ambaye amehusika, bariki watoto wote kwa rika zao zote, bariki vijana wa kike na kiume, bariki wazazi wote Bwana katika jina la Yesu. Na mbariki kila ambaye amekuwa sehemu ya kufanikisha ibada hii na sherehe hii Bwana. Ukambariki Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, Mungu wa baraka. Kila mmoja kaone ile amani na baraka zako Mungu katika maisha yake na katika familia yake. Lakini pia Bwana, ninakwenda kuombea chakula wakati huu Bwana, tunakwenda kupata chakula sasa kwa ajili ya mahitaji ya mwili. Ninakitakasa kwa damu yako Yesu, na nchiria baraka katika Yesu, kila anayekitumia kifanyike baraka katika mwili wake Bwana Yesu. Wabariki wale ambao wameandaa chakula. Yesu wabariki wale ambao watahudumia, na katika huduma ya chakula Yesu Kristo, kila mmoja akashiriki kwa amani kabisa katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru Bwana, na mpaka tutakapofikia hatima ya kila mmoja sasa kuondoka, e Bwana, kila mmoja awe katika ulinzi na baraka zako. Kila mitego na hila Ninaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuachia baraka za utukufu wako Mungu. Naomba na kuamini katika yote kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Mungu awabariki sana. Kila mmoja ashiriki chakula.